Kwenye mchezo wa Simba na Yanga weekend iliyopita, yako matukio kadhaa yalijitokeza. Kwa wanamichezo wengi tunafahamu, kiukweli sio matukio ya kiungwana. Sisi kama club tayari tumekwisha andika barua kwenda kwa federation na bodi ya ligi ili hatua stahiki zichukuliwe kwa wale ambao wamefanya vitendo ambavyo si vya kiungwana michezoni. Wakati mwingine tunaposisitiza uungwana kwenye michezo, basi tunapaswa kuonyesha ule uungwana ili tuendelee kuwavutia watu kuja viwanjani kuliko sisi kwenda kufanya vitu vya kihuni uwanjani. Kwa hiyo sisi kama club tumekwisha andika barua kwenda kwenye mamlaka husika ili ziweze kuchukua hatua stahiki, na naamini hatua stahiki zitachukuliwa kwa sababu federation na bodi ya ligi wako imara kusimamia zile taratibu zote ambazo zinaongoza mpira wetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwaambia wanayanga kwamba matukio tuliyaona kama ambavyo watu wengine wameyaona, na tayari tumekwisha ripoti kwa maana ya kuyaandikia barua na kuyatolea taarifa ambazo sisi tunaamini kwamba haki inapaswa kutendeka. James Kotei ni mchezaji wa kimataifa. Sina kumbukumbu nyingi sana na kama amekuwa na rekodi mbalimbali za matukio ya kihuni, lakini siwezi kujua alipatwa na nini mpaka akafanya vile. Kwa hiyo yaliyobaki mengine yote yatakwenda kwenye mamlaka husika, wao ndo watajua nini wanaweza kufanya. Lakini binafsi mimi naamini Kotei ni mchezaji muungwana, pengine ilitosha tu hata kwake yeye baada ya mchezo siku ile kuomba radhi kwa waungwana wengine wapenda michezo, lakini pia kwa mchezaji mwenzake kama ambavyo wachezaji wengine wakubwa huwa wanafanya. Ilitosha tu kutumia nafasi hiyo, kwa sababu mimi naamini hana matukio mengi sana ya kihunihuni au ya ajabu ajabu viwanjani. Kwa hiyo ingetosha yeye kuona kwamba tukio lilofanya pengine haikuwa dhamira yake au labda ilikuwa tu ni kwa sababu ya pressure ya mchezo, kuandika hata ujumbe tu kwenye mitandao ya kijamii ingetosha kuwaonyesha waungwana kwamba hata yeye ameumizwa na kile. Lakini hilo tunaliacha kwake. Kwa sisi kama club tumeshatoa zile taarifa ambazo tunaona kila mmoja ameziona na tulistahili kuzitoa ili mamlaka husika zichukue hatua.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.